Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi.
Labda nipende tu kuwaelezea kwa ufupi tu yale ambayo yamejiri kwenye tukio hili, na ni kwamba nakumbuka ilikuwa ni siku ya kuamkia, usiku wa kuamkia Jumatatu. Tulipokea taarifa za msiba kwenye familia hii. Ya msiba wenyewe tuliwahi kuketi mimi na familia hii kwa kuhusishwa na tabia za marehemu ambaye ni William Lawi ambaye alijinyonga. Tuliketi nao kwenye mida ya saa 2:30 usiku, na baada ya hapo tuliweza kuongea machache juu yake, kwani wazazi walichokuwa nasema wao ni kwamba tabia ya mjukuu wao ilikuwa tayari imeshaanza kubadilika. Tayari alikuwa ameshaanza ule wizi wa kuiba simu za watu, lakini pia tayari alikwisha anza tena tabia za uvutaji wa bangi. Lakini si hayo tu, pia alikuwa kila alichokuwa anaelezwa alikuwa akubaliana nacho. Kwa hiyo kulikuwa na tabia ya kujiamini sana kwa kipindi hicho. Lakini mimi niliweza kuongea naye nikamweleza kwamba ninaongea na wewe kama mwanangu na naongea na wewe ili kusudi usije ukaharibu ndoto zako za baadaye. Katika kikao kile bibi yake alimwambia kwamba kwa sababu uliwahi kuishi kule Madale ambako kuna kiwanja changu na nimeshakujengea kule kibanda, basi ni vizuri ukaendelea kuishi kule na ukatoka kwenye eneo hili kwa sababu tabia zako sio nzuri. Sasa inaonekana ushauri huo kwake ulikuwa na shida kubwa kiasi cha kwamba kukubaliana nao kabisa. Lakini bibi yake alijitolea akampatia shilingi kama 40,000 ili aende akaangalie kule. Na alipofika kule, yeye mwenyewe inaonekana alitafuta nyundo kwa majirani, akavunja ule mlango na kisha kurudi kwa bibi yake na kutoa taarifa kwamba kule nimekuta mlango haupo. Lakini alichomwahidi bibi yake ni kwamba sio shida, nitajitahidi, nitakupa hela nyingine kwa ajili ya kwenda kuweka mlango mwingine, wewe uhamie kule, kwani sasa hivi umri wako pia na wewe unasonga na lazima tuanze kukuandaa kimaisha zaidi ya baadaye. Sasa inaonekana kuweza kukubaliana nayo pia, na ninakumbuka alichokisema tu kwamba ni sawa kama mnanilazimisha, lakini ninachosema tu ni kwamba ningeweza kupewa muda au ningeweza kupewa pesa nyingine zaidi ili niweze kujikimu. Na kwenye kikao hicho nilikuwepo mimi pamoja na marehemu, lakini pia pamoja na mamake mkubwa ambaye leo hii pia naye yuko hospitalini na bibi yake. Na marehemu alichoweza kusema mimi siwezi kukubaliana hicho, kwa sababu hata mimi nilipo hapa naweza nikatafuta maisha mahali popote. Na baada ya hapo sasa nilikaa naye tena kidogo pembeni, nikaongea naye na tukakubaliana kwamba basi ataenda kuishi kule. Lakini mida saa 3 usiku baada ya kuachana, inaonekana alianza kujiandaa kwa sababu taarifa ambazo nazo pia sio za kuaminika sana, alipita madukani kwa ajili ya kutafuta sumu ya panya. Kwa hiyo alienda duka la kwanza akakosa, duka la pili nafikiri akapata, kwa sababu ni bidhaa ambayo iko madukani ni ya kuua wadudu waharibifu, basi akapata. Na alipopata basi akaja, inaonekana usiku alijiandaa akapaki chumbani kwake. Na sisi asubuhi bibi yake alituma mjukuu wake kuja kuniita nyumbani. Alipofika akaniambia unaitwa na bibi, na kweli nilikuja. Bibi yake akaniambia kwamba hapa Wile kajinyonga, yuko humo ndani.
Kweli nilifungua chumba nikashuhudia na tukatoa taarifa polisi, na polisi wakaja wakashuhudia. Lakini kwenye pilika zote hizo sisi tulichokuwa tunakifahamu ni kwamba tulikuwa tunahangaika na mwili wa William peke yake, na process tulizokuwa tunazifanya kwa maana ya mwili wa William peke yake. Baada ya polisi kujiridhisha, basi wakaturuhusu tupeleke mwili hospitalini, katika hospitali ya Lugalo, na tulipitia polisi pia Goba kwa ajili ya kuondoka na askari. Lakini tulipofika kule hospitalini tukaulizwa kwamba huyu mama yake yuko wapi, kwa maana ya William. Akasema kwamba mama yake hayupo na baba yake pia hayupo. Sawa, tukasema
Hawapo kwamba hawapo na wanaishi mbali au hawapo?
wanaishi mbali.
Okay.
Lakini taarifa tayari wanazo na muda sio mrefu na wao pia watakuja. Lakini tukasema kwamba kuna mama yake mkubwa ambaye pia naye yuko ni mfanyakazi wa hapa hapa Lugalo. Lakini wakati tunaelezea hilo, walichosema ni kwamba mbona hata huyu mama yake leo mkubwa huwa ni wa kwanza kufika hapa hospitalini kazini, leo pia hatujamuona wala hajasaini.
Na anafanya kazi gani Lugalo?
Anafanya ni mwanajeshi. Hatujamuona pia hajasaini. Kwa hiyo na wenyewe kidogo wakawa na mashaka. Kwa hiyo wakasema kwamba hii sio hali ya kawaida, pengine tufuatilie, kuna kitu hapa.
Subscribe MCL Digital.